Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia update hizi kuhusiana na habari kemkem za kimichezo. Na taarifa kubwa ambayo tumekusogezea kwa sasa, kama unavyojua kwa sasa kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars kwa sasa kipo kule nchini Misri, wakijiweka sawa katika mchezo wao wa siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2023, ambapo watakuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Uganda katika michuano ya kusaka tiketi kushiriki AFCON hapo mwakani. Sasa wanamichezo wengi wametia matumaini huenda labda baadhi ya wachezaji kutokea katika kikosi cha Taifa Stars huenda labda wataweza kumshawishi mchezaji Feisal Salum Feitoto, mchezaji halali wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa hayupo katika klabu yake kwa sababu mbalimbali ambazo zimepelekea mambo kwa hivyo. Kama unavyojua, Feisal Salum Feitoto na klabu yake ya Young Africans kuna mtafaruku baina yao. Kama ulishawahi kusikia, Feisal Salum Feitoto alipataga ofa nono ya kutakia katika klabu ya Azam FC, lakini Young Africans wakagoma, ndipo jambo likaanzia hapo na Feisal Salum Feitoto kuondoka kambini na kutorejea mpaka leo. Sasa wanasoka wengi wanasema ya kwamba huenda labda baadhi ya wachezaji kutokea katika kikosi hiko cha Taifa Stars wataweza kumshawishi Feisal Salum Feitoto arejee katika klabu yake ya Young Africans. So tusubirie na tuone, huenda labda na watu wengi wamemposti sana Samatta, huenda akaweza kufanya hivyo.